A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwakumbusha neema zake Bani Israili. Wa idh najainakum, na kumbukeni, ai udhkuru, kumbukeni nyinyi Bani Israili, idh najainakum, wakati tulipowaokoa wazazi wenu. Najainakum ay abaakum, tulipowaokoa baba zenu. Wal khitabu, na khitabu hii, mazungumzo haya wanaambiwa wakina nani? Wal khitabu bihi, na kuhutubiwa kwa mazungumzo haya, wa bima ba'dahu, na yaliyoko baada ya haya, lilmawjudina fi zamani nabiyina sallallahu alayhi wasallam bima an'ama Allahu ala abaihim tadhkiran lahum bi ni'mati Llahi ta'ala liyu'minu. Kwa hiyo khitabu hii sasa wanaambiwa Bani Israil wenye kupatikana katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaneemesha juu ya wazazi wao. Sasa wanaambiwa hawa tadhkiran lahum bi ni'mati llahi ta'ala, wanaambiwa kwa ajili ya kukumbushwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu, liyuminu, ili wapate kuamini. Wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi Bani Israil ambao wanapatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati tulipowaokoa baba zenu min ali Firaun, kutokana na Firauna na jamaa zake. Yasumunakum, wanawaonjesheni, wanawapatisheni nyinyi, yudhikunakum, wanawapatisheni nyinyi sua aladhabi, adhabu mbaya iliyo mbaya zaidi ya adhabu, ai ashaddahu, adhabu iliyokuwa mbaya zaidi. Waljumlatu, na hiyo jumla, yasumunakum sua aladhab, halu ni hali min dhamiri najainakum, kutokana na dhamiri ile ya najainakum. Idh najainakum, wakati tulipowaokoeni nyinyi, kwa maana abaakum, min ali firauna, kutokana na jamaa na Firauna na jamaa zake. Yasumunakum, hali ya kuwa wanawapatisheni, wanawaonjesheni nyinyi sua aladhab, iliyo mbaya zaidi ya adhabu, au adhabu mbaya sana. Adhabu yenyewe ni ipi? Yudhabihuna abanaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Bayanu lima qablahu, msemo huu sasa, jumla hii imekuja kubainisha msemo ulioko kabla yake. Hiyo adhabu mbaya zaidi ni ipi? Kwa hiyo bayanu lima qablahu, huu ni ubainifu wa ule msemo ulioko kabla yake. Yudhikuna ayudhabihuna banaakum almawludun, wanawachinja watoto wenu wa kiume ambao wanazaliwa hapo. Wayastahayuna nisaakum, yastabquna nisaakum, na wanawabakisha watoto wenu wa kike. Biqauli ba'dhi alkahna, Biqauli ba'dhi alkahnati lahu, kwa kusema baadhi ya makuhani kumwambia huyo Firauna. Baadhi ya makuhani walimwambia Firauna, anna mauludan, hakika mtoto ambaye kwamba yuladu fi bani Israila, atazaliwa katika Bani Israili, yakunu sababan lidhahabi mulkika, atakuwa ni sababu huyo ya kuondoka ufalme wako wewe. Sasa baada ya kuambiwa kumbe kuna mtoto atazaliwa wa kiume na huyo akizaliwa ufalme wangu utaondoka, basi kila mtoto wa kiume ambaye anazaliwa anauawa, wa kike anabakia. Wa fi dhalikum, na pana katika hilo nini, ay aladhabi au alinja, na katika adhabu hiyo au kuokolewa huko, balaun, pana belwa, au balaun, pana kuneemeshwa, balaun ibtilaun, pana belwa kubwa hapo, au inaamun, au kuna kuneemeshwa kukubwa sana, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, adhim. Dhahiri. Kwa hiyo yote hayo mawili, balau inaweza ikawa ni mtihani au balau inaweza ikawa ni kuneemeshwa. Kirudi chini huku, wa idh najainakum ma'tufun ala ni'mati, imepita aya ya ni'mati ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Kwa hiyo hii imeongezwa juu ya hiyo ni'mati, na kama imeongezwa hapo, musallatun alayhi udhkuru al-awwala, ay udhkuru ni'mati wa taqdiri iyyakum wa waqta injai lakum. Kama wa idh najainakum itakuwa imeongezwa juu ya ni'mati, lazima naye tuitafutie taawili ije kwenye umasdari, uje kwenye ismu, kwa sababu ni'mati ni jina na hii wa idh najainakum ni jumla hiyo fi'liya, kwa maana hiyo nayo itakuwa katika tawili ya masdari hivyo hivyo, kana kwamba kusema injai lakum. Na kumbukeni pia kuwaokoa kwangu nyinyi, kwa hiyo yasihi kuiatufia juu ya ni'mati. Walmaqsudu, na maksudio hapo dhikrul injai, ni kutaja kule kuokolewa Bani Israili, au itakuwa ni maatufun ala jumlati udhkuru, au imeatifiwa juu ya jumla hiyo udhkuru, ile udhkuru ya mwanzo ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Sasa hii wa idh najainakum, wau ni harfu atfi, najainakum imeatfia wapi? Nasema hapa, au itakuwa ni maatufu ala jumlati udhkuru, juu ya jumla hiyo ya udhkuru. Idhan fa qawlu almufassir, kusema kwa mufassir udhkuru laisa taqdiran lil'amil alawwal bal huwa amilun mumathalatun. Sababu mufassiri hapa Jalali aliposema wa idh najainakum, akaweka tafsiri yake wadhkuru idh najainakum, wadhkuru idh najainakum. Sasa ndio hii fa qawlu almufassir udhkuru, kauli ya mufassiri pale alipofasiri kwamba wa idh najainakum, akafasiri kwamba wadhkuru idh najainakum, laisa taqdiran, kauli hiyo si yenye kukadiriwa lilamili alawwal, la kile kitendakazi cha mwanzo, bal huwa amilun mumathala, isipokuwa hicho ni kitendakazi chenye kufanana kile kile cha mwanzo. Wa hakadha yuqalu, na hivi hivi husemwa, fima yati ma fihi idh, katika yale yanayokuja ambayo ndani yake kuna idh, min jamii ma yataallaqu bi bani Israil, katika yote ambayo yanafungamana na Bani Israil. Kwa kila tunapoona wadhkuru wadhkur nini wa idh najaina wa idh, kila ambapo pana idh twakadiria udhkuru, na makadirio hayo ni kila kimoja kinajitosheleza, sio kwamba ni tumeleta bayana ile ya mwanzo.
Nayo ni ardhi yenye kuondokea, manake ni mlima. Annaja manake ni mlima. Sasa walwadhu alaiha liyaslama min alafati yusamma injaa. Nimeruka. Qauluhu ay abaakum, pale aliposema abaakum, wayasihu ndo hapo, na kunasihi anna najata lahum, kuokolewa ni wao. Hapa tulivyopita mwanzo wa fasiri yetu tukasema wa idh najainakum, nakumbukeni wakati tulipookoa mababa zenu. Tukafanya reference kwamba hapa ni wale baba zao, lakini pia Sheikh asema wayasihu, na kunasihi anna najata lahum, kwamba hakika kule kuokolewa ni kwao. Hawa wanaopatikana wakati wa Mtume ndo wanaoambiwa wenyewe, hawaambii baba zao hapa. Kwa nini? Idh lau gharikati usuluhum, lau wangeliangamia wazazi wao, maujidu, hawa wasingelipatikana. Lau wazazi wao wangeliangamia, hawa wasingelipatikana. Sasa wanajatu kwako sawa hapo,
Ndio naungana sana.
unaungana au yasuhu anna najata lahum, na kunasihi kwamba kule kuokolewa ni kwa wao. Wapi wanaopatikana wakati wa Mtume au waliotangulia? Naona ibara kama yarudi waliotangulia.
Kwanza haya anjainakum, tumeitafsiri anjainakum kwamba khitabu tukasema ina tafsiri mbili.
Na
Ama tafsiri ya kwanza iwe anjainakum, nyinyi mliokuwako katika zama za Mtume, au abaakum, au ama itakuwa ni mababa zenu.
au abaakum.
Sasa ikiwa ni mababa zenu, ndio wasema lau kama wangekuwa hao mababa wameghariki, hawa waliohutubiwa hawa Bani Israila sasa hivi wasingekuwepo,
Sasa Shekhe, kwa njia hiyo sasa, kwa sababu hapa Mjalali amepita, kitabu hii ni ya waliopatikana zama za Mtume, si ndio hivyo?
waliopatikana zama za Mtume.
Tukasema walkhitabu bihi wa bima ba'dahu lilmawjudina fi zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Sasa wayasihu, na kunasihu anna najata lahum, kwamba kule kuokolewa ni kwa wale wazazi wao. Sasa kwa nini kuwe kwa wazazi? Idh lau gharikati usuluhum mawujidu, lau wazazi wangelighariki hawa kipindi cha Mtume wangepatikana?
Singekuwepo.
Wasingepatikana. Kwa hiyo yasihu ni ibara zote mbili twaweza tukaenda nazo,
Yani ibara zote mbili
Kwamba kuokolewa ama ni kwa baba zao ama ni kwa
au ni hawa
au ni kwa hawa wenyewe.
hao.
waliokuwepo, zote ibara mbili.
Wa baba zao vipi? Kwani wangeangamia nyinyi msingekuwepo? Basi ni neema hiyo Mungu anawasimulia sasa, kumbukeni. Wanajatu maakhudhatun minan najwa wa hiya al-ardu al-murtafi'a. An-najwa ni mlima. Sasa walwadu alaiha liyaslama min al-afati, na kuiweka hiyo najati juu yake ili kusalimika na maafa, ndio yusamma injaa. Injaa lahu, kunaitwa huko sasa ni kuokolewa kwa wao. Mtu kakaa juu ya mlima huko ili maafa yampite yasimpate. Thumma utlika, kisha ikatalikiwa, manake ikaachiwa, ikawa inatumika ala kulli khulusin min dhikin ila saa, kwa kuepukana juu ya kila kutakata kutokana na dhiki kwenda katika nafasi ya dhiki. Ikawa jambo lako liko wasia, basi yaitwa huko ni inja. Sasa falmaana khalasnahum wa idh najaynahum khalasnahum min alhalakat, tumewatakasa, tumewaepusha na maangamivu mbalimbali au na kuangamia. Tayib, qauluhu bima an'ama Allah, bima an'ama ala abai, au kama kuna Allah, bima an'ama Allah.
Au bima an'ama ala abai, kwa kile ambacho ameneemesha juu ya wazazi wao. Ai, maana yake waaddada alaihim ni'aman asharatan, na Allah subhanahu wa ta'ala akawahesabia neema 10. Kwanza hapa wa idh najainakum min ali firauna. Sasa Mungu addada alaihim ni'aman asharatan, Mungu amewahesabia neema 10. Nihayatuha, mwisho wa neema hizo 10, wa idh istasqa Musa. Kwa hiyo kuanzia hapa, hiyo hesabu ya kwanza, hizi idh zitakuja kama 10 ambazo wanakumbushwa na wanaambiwa Bani Israili neema ambazo Mwenyezi Mungu amewafanyia. Qauluhu min ali firauna, kusema kwake min ali firauna, la yuraddu, hakurejeshwi. Anna al-ala, kwamba hakika ala, hili neno la ala, la yudafu illa lidhi sharafin, halidhufiwi ila kwa mtu mwenye utukufu. No, suratu Ali Imran. Ali Imran, Imran ni mtu mtukufu. Sasa kwani Firauna mtukufu? Mbona kuna min ali Firauna wakati ali haliegemezewi ila kwa mtu mtukufu? Kwa hiyo shekhe ndo asema la yuraddu, hiyo kauli hairejeshwi, ni sahihi kwamba ali haiegemezwi ila kwa mtukufu. Kwa pamoja, lianna Firauna, kwa sababu hakika Firauna dhu sharafin dunyawiyi, dhu sharafin dunyawiyi, Firauna ana utukufu wa kidunia, ni Mungu eti. Walmuradu, sasa makusudio wa hilo neno ali ni nini? Awanuhu, wale wasaidizi wake. Na akitaja ali Firauna ni yeye mwenyewe na wasaidizi wake. Wakanu yaumal gharaki alfu alfin alfa alfin, ndio wa 700,000, walikuwa ni 1,700,000. Alfa alfin, alfu alfu moja ndo 1,000,000. 700,000 na 700,000. Ghaira almutakhallifina bi Misri, wasiokuwa wale waliobaki nyuma Misri. Wakanat alkhailu duhmu, wakanat alkhailu adduhmu, na walikuwa wale farasi weusi, farasi maalum hao wa kivita, 70,000, 70,000. Wa Banu Israila, sawa, hapa na endelee. Tuna Bani Israil, tuna Firauna na watu wake, ni majeshi mawili tofauti. Wa Banu Israil, na Bani Israil kanu, walikuwa wao 600,000 wa 20,000, ni 620,000. Wa inda dukhuli Yaquba Misra kanu 70 nafsan dhukuran wa inatha. Na zama za Yakubu alipoingia Misri walikuwa ni watu 70 tu, wanawake na wanaume. Bani Israili ni watoto wa Nabiullah Yaqubu. Sasa Yaqubu alipoingia Misri walikuwa wako 70 tu, wanaume kwa wanawake, lakini mpaka wakati wanaangamizwa hawa Bani Israili wakawa tayari ni wangapi? Ni 620,000. 620,000. Subhana al-khallaqi al-azim. Takasika na maovu kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuumba aliyekuwa mkubwa. Wa Firaunu, na Firaunu ismuhu, jina lake Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan ibn Rayyan, Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan, Firaun jina lake. Sasa ameitwaje Firaun? Kumbe yeye ni Walidi. Wa Firaun, na Firaun lakabullah, ni lakabu yake tu. Minal far'ana, minal far'ana, yatokana na far'ana, wa hiya al-utubu wat-tamarrudu, na Sana mpaka akaitwa Firaun, manake ni mtu mwenye kibri mno na mwenye jeuri nyingi, Firaun. Wa muddatu diaihi aluluhiyata 400 sana, na muda wa kudai kwake uungu huyu Firaun ni miaka mingapi?
Mm.
Eh? Wa muddatu diaihi aluluhiyata 400 sana, miaka 400 anadai uungu, miaka 400 anadai uungu.
Mm.
Wa kana yaakulu kulla yawmin fasila, kila siku alikuwa akila ndama mzima. Ni karibu hata mguru huwezi, hata kuku mmoja humalizi, ndama mzima alikuwa akila. Wa kana la yataghawatu illa, na ilikuwa haendi haja huyu isipokuwa kula 40 yauman marra, kila siku 40 enda haja mara moja, na chakula chake ndio hicho. Sasa lazima adai uungu, manake Mungu kampa majaribio sana. Kila siku ndama, alafu huendi haja isipokuwa kila baada ya siku 40 mara moja.
Mm.
Na wa Firaun, na Firaun ismun ni jina likulli man malaka al-imalika, ni jina la kila mtu ambaye amemiliki lo kabila la Imalika.
Mm. Mm.
Imalika ni jina la kabila.
Mm.
Kama huko anawamiliki Wasambaa anaitwaje yule mkubwa kiongozi wa Wasambaa aitwa nani? Kiongozi wa Wadigo aitwa nani mzee Karimu? Wakati huu mzee Zeni
Bandiwe.
Bandiwe wa Wasambaa na kiongozi wao
Kimwere.
Kimweri. Sasa kama vile tuve Kimweri na wewe Bandiwe, na wewe Bandiwe, sasa ndo Firaun. Sasa ni jina likulli man malaka al-imalika. Kwa hiyo Imalika ni kabila, kila yule ambao ndo wa juu wao ndo kiongozi wao, basi aitwa Firaun.
Mm.
Kama anna Kaisara ismun liman malaka Ruma, Kaisar naye kiongozi wa Rum anaitwa Kaisar.
Kwa hiyo maana mafirauna hakuwa mmoja, walikuwa yule akaondoka anakuja Firauna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaomiliki.
Sawa
Yani ilikuwa hiyo, mafaraini walikuwa wengi.
sawa. Wa Kisra, na Kisra naye liman malaka al-Furs, kiongozi wa Furs aitwa Kisra.
Mm. Mm.
Wanajashiyu na Najash na
Ngoja kidogo. Fursi kwa sasa ndio Iran, ndio Fursi kwa sasa. Ah, endelea.
Wanajashiyu liman malaka al-Habasha
Mm.
wa Habasha, Habasha ni Ethiopia. Naye aitwa Najash. Wa Tubba'un, na Tubba'un man malaka al-Yaman, qauma Tubba'i, ndio ikiwa mtu ambaye amemiliki ile Yaman.
Mm. Mm.
Wa Khaqanu, na Khaqanu liman malaka Turka, ambaye amemiliki Turki.
Mm.
Kwa hiyo hao sasa ni majina hayo yote ni jina la kiongozi wa Turki aitwa nani wakati ni Khaqan. Misri ni Firaun, sijui Kisra, sijui Tubau, sijui Najashi, hakadha.